Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha kwa wakati huu kuwepo hapa tukiwa na lengo na dhamira ya kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yale ambayo anataka Allah tuyatekeleze kwa wakati kama huu na siku kama hii ya leo. Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jambo la pili, tuwashukuru Waislamu wote wa Ilala, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa. Kama tunavyofahamu kwamba juzi hapa tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar wa Kawambwa, alikuja kutembelea katika wilaya yetu ya Ilala kwa ajili ya kuja kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kukagua ofisi, jambo la pili kupokea taarifa za utendaji, na jambo la tatu kuongea na mashehe wa kata, wenyeviti, makatibu, maimamu, walimu wa madrasa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya yetu hii ya Ilala. Nadhani hayo yote yamefanyika na tumeyafanya katika ubora wa kiwango haswa, na yeye mwenyewe ametusifu, na hii ni kutokana na ushirikiano na umoja ambao nyinyi kama Waislamu wa Ilala mmeudhihirisha mbele yake baada ya kupata matamko na maelekezo kutoka kwa watumishi wenu ambao ni akina sisi, na nyinyi mkajitokeza na mkalifanya hilo. Na hata hivyo ameahidi kurudi tena na kuja kuongea na kada moja moja. Ataongea na mashehe wa kata, atakuja kuongea na wenyeviti wa kata, ataongea na makatibu, lakini pia atakuja kuongea na maimamu, atakuja kuongea na walimu wa madrasa, na hatimaye atakuja kuongea na wadau. Sasa hilo tutaliratibu sisi katika ofisi yetu na tutaweza kutoa zile ratiba namna zitakavyoweza kupangiliwa kama tulivyoonyesha huku mwanzoni. Basi na huko tunapokwenda tuendelee kudhihirisha ule umoja na mshikamano wetu, kwa sababu Ilala ndio kila kitu bwana. Ilala ndio kila kitu. Sema Dar es Salaam ndio Ilala. Kila jambo tunalo sisi, kila neno tunalo sisi. Hata ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam iko katika wilaya yetu ya Ilala, lakini ndio wilaya pekee yenye kata nyingi. Tuna kata 36 wilaya yetu ya Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye anamwakilisha shekhe wetu wa mkoa, yeye ni Sheikh Abdallah Aidi Hadrami, anatoka Waraa al-Bahr kule Kigamboni. Wilaya ya Kigamboni ina kata 9. Ina kata 9, na moja katika hizo kata 9 ndio nimezaliwa mie. Mimi nimezaliwa huko Waraa al-Bahr. Lakini sisi Ilala tuna kata 36. Ni kuonyesha namna gani uwanda huu ulivyokuwa mkubwa, unahitaji ushirikiano wa pamoja. Kwa hivyo niwaombe wana Ilala, wake kwa waume, tushirikiane, tuhakikishe kwamba yale ambayo yanakusudiwa kufanyika basi yafanyike, na haswa kufuatia ile mikakati ambayo tumeiandika katika madodoso na zile dhamira na makusudio tunayotaka kuyafanya katika wilaya yetu ya Ilala, na haswa tukizingatia katika kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili kwa watoto, unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, lakini kujihusisha pia na mambo yasiyofaa kama vile ya ushoga na mambo mengine. Haya tumeamua tuyaseme, na ni vitu ambavyo Mheshimiwa Mufti amevitolea maelekezo, na sisi katika wilaya yetu ya Ilala Tunaunga mkono 100% hatutoruhusu ushoga wala vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto katika wilaya yetu ya Ilala, na yeyote tutakayembaini basi lazima tutamchukulia hatua kali ambazo anastahili kuchukuliwa, ili kusudi tulete ustawi uliokuwa mzuri katika jamii yetu, kwa sababu Uislamu ni maadili na si jambo jingine. Kwa hivyo maadili yakipotea, maana yake na Uislamu pia umepotea. Baada ya kuyasema hayo, nikuombe sasa Mheshimiwa Sheikh Abdallah Idi Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni. Hii bwana ndio Ilala. Karibu sana Ilala, na ndio mjini. Huku ni mjini. Japokuwa wewe ukitaka kwenda katika wilaya yako lazima upite juu ya mboga. Yaani unakanyaga samaki ndio unakwenda kwenye wilaya yako. Hilo umetuzidi, lakini mambo mengine sisi tuko juu. Kama unavyoona umma huu wa Ilala umekusanyika katika eneo hili kwa ajili ya kumadihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi huko tunampenda Mtume kweli kweli. Tunampenda Mtume kweli kweli kama nyinyi kule Kigamboni mnavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nikukaribishe katika viwanja hivi vya Neema Maumba, na leo uzuri wa bahati kwamba umepata neema kubwa, utazungumza wakati mama yetu dada yetu Bi Neema Maumba ametunukiwa jambo zito kabisa. Na hii yote ni kwa sababu tu ya Ilala. Maana yake haijawahi kutokea nchi hii isipokuwa ndio Ilala imeanza. Unaona kazi hiyo?
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Dua zetu kwa mama huyu kwa kweli ni nyingi, tutaendelea kumwombea, lakini na yeye pia asisahau kutuombea, kwa sababu akimwambia Mungu neno moja tu, Mungu yeye anamsikiliza zaidi kuliko jambo jingine. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu, unapoamka usiku katika swala zako, mimi naitwa Adam Mwinyipingu, nitaje kabisa jina langu, na nina mambo mengi kabisa, kwa sababu nafasi uliopewa kubwa na ni adhimu na ni sharafu kukabidhiwa nafasi hiyo na kiongozi mkuu anayeongoza nyoyo za Waislamu na Watanzania katika nchi hii. Ni kuonyesha namna gani imani yake na kule anavyokuamini kwake, kukabidhi jukumu kubwa kama hili, kutembea nchi nzima kuwahamasisha wakina mama ili wajiunge na jambo hili kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hakika ni umepewa amana kubwa na uende ukaitekeleze insha Allah amana hiyo. Mheshimiwa Sheikh, kwa niaba ya kaimu Sheikh wa mkoa, nikuombe sasa, uwanja huu ni wako, zungumza lolote unalolitaka katika uwanja huu, lile la kuelekeza, la kutukanya na kutuamuru, sisi tuko tayari kupokea na tutatekeleza inshallah yale utakayoyatekeleza, kama vile ambavyo Sheikh Othman Zuberi alivyopewa ile bishara kwamba lolote unalolitaka aseme Sheikh wa mkoa, basi utalisema wewe. Kwa hivyo nikuombe sasa kwa heshima na taadhima usimame ili uongee na hadhira hii inshallah.